Siku ya pili ya ukusanyaji maoni kuhusu miswada hii mitatu, ambapo mjadala wa uwepo wa Tume Huru ya Uchaguzi umechukua nafasi kubwa.
Tume ya Uchaguzi haitalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote au idara yeyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lolote lililotendwa na Tume ya Uchaguzi katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu na masharti ya katiba hii.
Hoja zingine zilizoibuliwa ni sheria ya uchaguzi kuweka bayana mahitaji ya watu wenye ulemavu na matumizi ya teknolojia hasa kwenye uandikishaji wa wapiga kura na utunzaji wa kumbukumbu.
Tumeona pia sheria haina mahitaji ya watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa, haijaainishwa wazi sana, hasa kwenye ushiriki wa watu wenye ulemavu, hata kwenye tume inavyoundwa, uwakilishi mpana wa watu wenye ulemavu haupo.
Tukiitumia teknolojia, ina maana zoezi la uandikishaji litakuwa ni zoezi endelevu na sio zoezi ambalo linafanyika katika wakati fulani tu, na hii itawezesha vile vile kuweza kuwahamasisha vijana ambao ndio wanatumia sana teknolojia kuweza kujiandikisha na kushiriki katika chaguzi.
Kitambulisho cha mpiga kura kikipotea au kikiharibika, basi gharama ya kurenew au kutengeneza kingine ibakie kwenye tume ya uchaguzi na si kwa mwananchi, kama tunafahamu maisha ya Tanzania yalivyo. Sasa tukiwabebesha mzigo wa kurenew vitambulisho vya wapiga kura, huenda tukapoteza idadi ya wapiga kura, kwa sababu kuna wengine inawezekana wakakosa hiyo hela ya kurenew hivyo vitambulisho.
Wadau pia wamependekeza kuwepo kwa kifungu cha sheria kitakachoweka usawa kwa vyombo vya habari kwenye kutoa taarifa za wagombea.
Vyombo vinavyomilikiwa na serikali, vyombo vinavyomilikiwa na vyama vya siasa, vyombo vinavyomilikiwa na watu binafsi, nyakati za uchaguzi ziweke utaratibu maalum, yani mpango maalum ambao utatoa fursa sawa kwa wagombea wote.
Hii ni siku ya pili ya ukusanyaji wa maoni haya ya wadau na yanatarajiwa kuhitimishwa Jumatano ya tarehe 10 hapa bungeni Dodoma. George Mbara, Azam News.